Kwa upande wa sekta ya nishati, shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC limeanza uzinduzi wa mradi wa kusafirisha gesi kwa njia ya bomba kutoka Mtwara hadi Kinyerezi jijini Dar es Salaam kwa awamu. Uzinduzi wa mradi huo unaofanyika kwa awamu unatarajiwa kukamilika kwa kipindi cha siku 42 kuanzia Julai 29 mwaka huu. Mwandishi wetu Filipo Lulale ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa TPDC Dr. James Mataragio akibainisha mbele ya waandishi wa habari katika kijiji cha Msimbati vilipo visima vya gesi na Madimba ulipo mtambo wa kuchakata gesi juu ya uzinduzi wa mradi wa kusafirisha gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam kwa njia ya bomba ambao umesubiriwa kwa muda mrefu.
Kama mnavyoona, kwa hiyo ujumbe wetu ni kwamba tumeshafikia hatua nzuri sana na tayari mchakato ulishaanza na gesi itaanza kuflow hivi karibuni. Nafikiri baada ya siku mbili tatu hivi tayari gesi itakuwa imeshafika hapa. Kwa hiyo ni ujumbe kwa Watanzania ni kwamba mwezi wa 9 mwanzoni tutaanza kuzalisha umeme kwa kutumia gesi ya kutoka huku kwetu Madimba, Mtwara.
Je, gesi hiyo inatosha kwa mahitaji ya sasa na siku zijazo kwa viwanda na uzalishaji umeme? Dr. James Mataragio anaweka wazi.
Tunategemea kuzalisha hii gesi kwa miaka mingi. Nafikiri kwa miaka, labda wataalamu hapo, labda miaka zaidi ya 25. Lakini sasa matumizi ya gesi yanaongezeka. Tumedesign vile vile kwa kuzingatia matumizi ya gesi ambayo itakuja kuvunwa kutoka kina kirefu cha bahari, deep sea.
Mwezi Aprili mwaka huu kulitokea mmomonyoko wa bahari uliotishia kuharibu miundombinu ya mitambo ya gesi inayozalisha umeme kwa matumizi ya mikoa ya Mtwara na Lindi. Dr. James Mataragio anasema tatizo hilo limedhibitiwa.
Tumekuwa tukijaribu kutengeneza kuzuia maji yasiweze, kama mnavyoona, yasiweze kuendelea kuharibu, na tumefanikiwa kwa hivi karibuni kuweza kujaza kifusi na mawe yenye ujazo wa mita 2000, na kwa sasa hivi kama mnavyoona ni kwamba kazi inaendelea vizuri na tumeweza kudhibiti mmomonyoko usiendelee zaidi. Mazingira yako vizuri, ni kwamba gesi itaruhusiwa kupita kwa sababu mnaona bomba liko pale.
Mradi wa bomba la kusafirisha gesi kutoka Mtwara hadi Kinyerezi, Dar es Salaam unaomilikiwa na serikali ya Tanzania kwa 100% una uwezo wa kusafirisha futi za ujazo milioni 784 za gesi kwa siku na umegharimu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.3 hadi kukamilika. Filipo Lulale, Star TV,